Unatazama JMAT Online TV, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania.
La ilaha illallah. واليقين والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت توابا. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hamdan lillah. Thumma salatu ba'du wa salamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Sahib al-maqam Sheikh letu Khalifatu Ishadhiliya Sheikh Mahmud bin Sheikh Nuruddin Husseini Ishadhili Al-Ghassani hafidhahullah, As-Sayyid Sheikh letu mgeni wetu Sheikh Mubarak Awesu, Sheikh wetu Sheikh Alfani Kiumbe, mzee wetu mlezi wa Darul Mustafa Ismail Daud hafidhaka Allah, Darwish Abdullah Pigo la Makadiani, tumekusikia kazi kubwa uliyoifanya. Sheikh wetu Arif Suria, mkurugenzi wa da'wa ofisi ya Mufti wa Tanzania, mwenyeji wetu kabisa Sheikh Omar Salim Itara ambaye pia ni mwenyekiti wetu wa jumuiya, makamu mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania mkoa huu wa Dodoma. Lakini nimemuona pia Sheikh Balilusa Khamis, mjumbe wa kamati kuu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania na mwenyekiti wa mkoa wa Shinyanga, Othman Hoti, mjumbe wa halmashauri kuu wa jumuiya yetu JMAT, kaka yangu Hafidh kutoka Masjidi Al-Thaqafa kwa Al-Habib al-Marhum Sheikh Suleiman Amrani Kilemile, mgeni wetu Sheikh Saleh kutoka Oman. Mashekhe ni wengi ambao, lakini tunaye shekhe wetu hapa aliyetukumbusha dua ya Sheikh Ahmad Zubair, barakati fawqa barakat, barakati ala barakat. Tumemkumbuka Sheikh Ahmad Zubair. Waheshimiwa makhalifa wote kwa ujumla wenu, walillahi alhamdu, ni jilsa ya khairi ya watu wa khairi katika viwanja vya khairi, tukiwakumbuka mashaikh zetu mbalimbali, wanazuoni na wazee wetu, kuwaombea Mungu. Walillahi alhamdu, Mwenyezi Mungu amjaze kila la khairi Sheikh Omar kwa jitihada hizi.
Chini ya ulezi wa Khalifa Sheikh Mahmud. Lakini nimshukuru pia mgeni wetu kutoka Pakistan kwa kutuzindua juu ya sala la Al-Qadiyaniya, makadiani ambao wako nchini kwetu Tanzania. Ametuzindua vya kutosha, na sisi tunaungana naye kwamba tutakuwa dhidi yao kwa sababu ndiyo maelekezo ya Uislamu, lakini ittifaqan ijma'an kwa wanazuoni wote wamekubaliana kwamba hawa si wenzetu. Yani makadiani afadhali ya mashia, wana mashiko inda ulama, lakini ijmaa ya wanawazuoni ala annahum laysu bimuslimin. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, mathali wa mathalul anbiya kamathali rajulin bana daran fa atammaha wa akmalaha illa mawdi'a labina. Mfano wangu mimi Muhammad na mfano wa manabii wengine, kamathali rajulin bana daran, ni kama mfano wa mtu ambaye aliyejenga nyumba nzuri, fa atammaha wa akmalaha, akaitimiza ile nyumba akaikamilisha vizuri, illa mawdhi'a labina, isipokuwa pakabaki sehemu moja ya tofali. Faja'ala an-nasu yanzurunaha wa yata'aggabuna anha wa yaquluna laula mawdhi'a labina, ikawa watu wanaliangalia lile jengo na huku wakishangaa, jengo zuri limekamilika, lakini lau si hii sehemu moja tu ya tofali, yani hii sehemu moja tu ya tofali ndio linaonyesha kwamba jengo halijakamilika. Mtume anasema fa ana mawdhi'u labina ji'tu khatamtu al-anbiya la nabiyya ba'di wala rasul, mimi ndiyo mahala palile tofali, nimekuja kuhitimisha utume, hakuna nabii baada yangu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Idhan mwenye kudai kwamba kuna unabii baada ya Mtume Muhammad yakunu murtaddan am yakunu kafiran ala al-itlaq. Kwa hiyo pamoja na uwepo wao katika nchi mbalimbali duniani, lakini kwetu sisi katika akida tunawakataa. Lakini insania ni wanadamu, wakija maridhiano huko mzee tunawakaribisha tu. Hajarif insania kibinadamu, lakini aqidatan laisu minna, si katika sisi. Lakini ukienda katika ubinadamu wana haki zao za kibinadamu kama wanadamu, na kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyozingatia haki za watu mbalimbali, hata wakiwa si Waislamu. Lakini tunasimama pamoja kwamba ni lazima tuwalinde watoto wetu kuingia katika akida hiyo. Lau kana nabiyan ba'di lakana Umar. Mtume alipata kusema kwamba lau kungekuwa na nabii baada yangu basi Umar angestahiki, Umar bin al-Khattab angestahiki kuwa mtume baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuache habari hii, tuko katika viwanja vya dua kuwaombea wazee wetu. Ad-du'a mukhul ibada, ad-du'a min al-ibada, dua ni ibada. Kujiombea sisi wenyewe ni ibada, lakini pia kuombeana, kuwaombea wengine pia ni ibada. Sio swala la kujiombea wewe tu, hata wewe kuwaombea wengine pia ni ibada. Na hili limekuja ndani ya Qur'an katika nusus mbalimbali, kuombeana na kuomba dua.
Na hasa wale ambao waliotutangulia katika imani. Walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Lakini si hivyo tu, wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu, hata zile chuki na hikdi na mafundo hatupaswi kuwa nazo kwa watu ambao waliotangulia. Mtu akishaondoka mbele za haki hutakiwi uwe na fundo juu yake, chuki. Tumekatazwa sisi kama Waislamu. Sikwambii ulama wa shuyukh, unakuwaje na fundo na mwanachuoni shekhe ambaye aliyetangulia mbele ya haki? Ikiwa kwa muumini wa kawaida tu haiwezekani. Sikwambii kwa wanawazuoni, ni jambo la haram, ni jambo lisilofaa. Sisi lazima tuombeane. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada dafni, inafahamika, alikuwa akiwaambia masahaba, isalu li akhikum at-tathbit fa innahu al'an yus'al. Ni kuombeana, tunamuombea mwenzetu ambaye amekwisha zikwa apate at-tathbit. Ni masala ya kuombeana. Kuna kuombeana, kuna kutawassal kwa mabwana wakubwa, jambo liko wazi, japokuwa wengine wanatukufurisha kwamba tawassulu shirkun, yani kutawassal ni ushirikina, kwamba kuomba kupitia kwa imma al-anbiya, imma al-malaika, imma al-mursalin au as-salihin, kwamba ni shirki, wewe omba moja kwa moja. Hizo ni akida zao. Lakini kwetu sisi jambo la tawassul limethibiti min alkitabi wa sunna na liko wazi. Hata maimamu kina Imam Shafi, Ahmad, Abu Hanifa, tawassala ba'dhum ba'dhan. Ukisoma utaona wao kwa wao walikuwa wakitawassal baadhi yao kwa wengine. Ni mambo ya wazi kwamba lazima tuombeane, lakini pia tunayemuomba ni nani? Yani hata watu wanaingilia mlango wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambao sio wao. Sisi tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ni Jawadun Karimun Rahimun Raufun min awsafihi Subhanahu wa Ta'ala. Katika jumla ya sifa zake ni hizo ambazo sisi hazitutii shaka ya kwamba anatusikia na anawasamehe waja wake mbalimbali, kwa sababu hizo ni sifa zake. Hatumuombi babu yako wala mjomba wako, tunayemuomba ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ni Sami'un Qaribun Mujibu da'awat. Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, ana sifa ambazo sisi zinatuelekeza lazima tumuombe. Na bila ya kukata tamaa. Hata tunapokosa namna gani, lazima tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukipata makosa, tukitenda dhambi, lazima tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yeye ndiye wa kutusamehe, na ni lazima tukimbilie kwake. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, tukimbilie kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu wana tabia ya kuwakatia tamaa watu au kuwakatishia rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba fulani bwana hawezi kusamehewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini navyomjua? Yule jamaa nikikutana naye peponi nachukua viatu natoka. Hata huyu peponi natoka, mimi namjua huyu jamaa kaingiaje peponi? Ala, wewe hujui siri za waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kama ulijua labda alitenda dhambi, laalla amerudi kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, kuna haja ya tangazo anaporudi kwa Mola wake, aje kwako akutangazie kwamba nilikosa mimi, nimerudi kwa Mola wangu? La, ni siri kati yake na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Leo unasema ukimkuta peponi unachukua viatu unatoka. Wewe mwenyewe una hakika na hiyo pepo? Ipo pale Mwenyezi Mungu anasema, man alladhi yataalla alayya anni la aghfiru li fulan, nani ambaye ananiapia mimi kwamba sitamsamehe fulani? Nani anasema maneno hayo? Laqad ghafartuhu wa ahbabtu amalak. Sasa nakuthibitishia yule uliyesema sitamsamehe, nimemsamehe na wewe nimeziharibu amali zako zote. Umechukua sifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unasema sitamsamehe. Wa ana jawadun karimun raufun karimun, sifa zote za huruma anazo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe unasema sitamsamehe mja wangu kwa lipi? Basi amali zako zote ninaziharibu na huyo nimemsamehe. Wakati wa Nabiiullah Musa, fi zamani Nabiillahi Musa alayhi salatu wassalam, kulikuwa na mtu mmoja la yastaqimu ala tauba, kullama taba afsad, kullama taba afsad, yani hajanyooka katika toba. Kila anapotubu anaharibu, kila anapotubu anaharibu. 20 sana, miaka 20 ameishi hivyo. Fa auha Allahu ila Musa alayhi salatu wasalam, qul li abdi fulan anni qad ghadabtu alayhi. Mwenyezi Mungu akamwambia Musa, nenda ukamwambie mja wangu fulani kwamba mimi nimemkasirikia. Kwa hiyo tabia hiyo, anafanya dhambi anatubu, anafanya dhambi anatubu, anafanya dhambi 20 sana, miaka 20. Fabalagha risala, Musa akapeleka ujumbe kwa yule mtu, bwana Mwenyezi Mungu amekukasirikia wewe. Fahazina, yule bwana akahuzunika, akakosa raha. Amepewa ujumbe na mtume wa Mungu kwamba amekasirikiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi yule bwana alikwenda, fadhahaba ila sahara, akaenda jangwani huko peke yake, akamwita Mwenyezi Mungu akamwambia, ya Rabbi, hivi wewe ndio yule Mungu ninayekujua mimi au mwingine? Ndio yule ambaye mwenye sifa at-tawwab, mwingi wa kukubali toba, ndio wewe? Ndio wewe ambaye umewasamehe waja wako mbalimbali zamani, ndio wewe? Hivi Mwenyezi Mungu ukinisamehe mimi unapungukiwa na nini? Anasema peke yake, anamwambia ya Rabb, hivi dhambi zangu zimekudhuru? Ya Rabb, hivi ukinikataa wewe nakwenda kwa nani? Ya Rabb, wewe hakuna wa kukukimbia fil ardhi was sama, hakuna ambaye anayeweza kukukimbia. Hivi dhambi zangu zinakudhuru? Taa yangu inakunufaisha? Akampa maneno Mwenyezi Mungu kwamba Mungu ninayemjua mimi aliyeniumba ana sifa hizi hizi, akataja sifa za Mwenyezi Mungu za huruma. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fa auha ila abdihi Musa rasulihi alayhi salatu wassalam, akampelekea wahi Nabiullahi Musa akamwambia, idhhab ila abdi fulan, nenda kwa mja wangu fulani, wa akhbiruhu ala annani kad ghafartuhu, nenda kamwambie mja wangu kwamba mimi nimemsamehe. Na hata akifanya dhambi zenye ukubwa wa mbingu na ardhi, mimi nimemsamehe, kwa sababu amejua haki yangu, amejua nafasi yangu, amejua uwezo wangu. Sallu ala alhabib. Huyu ndiye Mola tunayemuomba Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye sifa yake ni usamehevu. Na wewe mu'min hutaki ukate tamaa msamaha subhanahu wa ta'ala. La taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an. Mwenyezi Mungu anasamehe dhambi zote, hata ziwe kubwa namna gani. Sisi tunajua kwamba katika dhambi, inna minadh-dhunubi kabair wa saghair, kuna dhambi kubwa na ndogo. Hilo limethibiti ndani ya Qur'an, kwamba kuna dhambi kubwa na ndogo. In tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayiatikum. Sayiatikum ni saghairi dhunub, ni dhambi ndogo. Lakini kwa watu wa tasawuf hakuna dhambi ndogo. Nyinyi watu wa tarika mnajua mbele ya Mwenyezi Mungu dhambi zote ni kubwa tu, hakuna dhambi ndogo, kwa sababu tunafundishwa na Mtume, la tanzur ila sighari dhambi walakin indhur ila man asaita. Usiangalie udogo wa dhambi, lakini angalia ni nani unayemtendea hiyo dhambi. Kwa hiyo ukiangalia adhamatullah, ukubwa wa Mwenyezi Mungu, utaona kila dhambi ni kubwa. Hii ndio tasawuf. Kwa hiyo kwa watu wa tasawuf hakuna dhambi ndogo, dhambi zote ni kubwa, kwa sababu unayemuasi ni mkubwa, Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo dhambi zote Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasamehe, hata iwe kubwa kiasi gani. Innal kabaira fil ghufrani kallamami albusiri, anasema madhambi makubwa katika msamaha wa Mwenyezi Mungu ni kama madogo tu. Kwa maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yu tayari kuwasamehe waja wake. Sisi tunaotenda dhambi tukiwa hai na wale ambao waliotangulia mbele ya haki, tukimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawasamehe. Taa zetu hazimsaidii wala kumnufaisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala maasi yetu hayamdhuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sisi kama waumini wa dini ya Kiislamu, siku zote tunahimizwa wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa janna arduha as-samawat wal ard uiddat lilmuttaqin. Lazima tukimbilie msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani ukikosa tu wewe kimbilia kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Yani usikubali ukawa na dhambi baina adh-dhuhri ila al-'asr ujatubu, baina al-'asr ila al-maghrib ujatubu, baina al-maghrib ila al-isha hujatubu. La, hapa katikati. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam fil yawm alikuwa akistaghfir na akiomba toba kwa Mola wake mara 100, riwaya nyingine mara 70 fi kulli yawm. Ni lazima tuishi hivyo, na uwanja huu ukiwa ni uwanja wa watu wa tariqa, haya ni malezi ambayo tunafundishwa na makhalifa wetu, na ndio maana watu wote wa turuku sufia wana aurad, wana nyiradi. Ukiona mtu hana uradi au yeye ni muridi lakini hana uradi wala hashughuliki na uradi sabahan wa masaan au bukratan wa asila, hana uradi, huyo bado hajawa khalifa sawa sawa, wala hajawa muridi sawa sawa. Muridi lazima awe na uradi. Mashadhili wana auradi za kutosha. Ukiona mtu hana uradi, alisema yule bwana mkubwa mmoja, man la wirda la fahuwa qirdun, asiyekuwa na uradi basi huyo ni nyani.
Yani akiamka asubuhi la wirda la, yeye anarukia tu miti Allah, anaendelea na safari zake. Lakini muridi lazima uwe na uradi. Ukiamka asubuhi uwe na kaifia ya namna unavyomdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala asubuhi na jioni, dhikran kathiran, wakati wote. Ndivyo tulivyo watu wa tasawuf. Walillahi alhamdu. Akhiran nimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa fursa hii ya kuhudhuria Darul Mustafa kwa shekhe wetu Sheikh Omar Itara, kwa khalifa mlezi wetu Sheikh Mahmud bin Sheikh Hussein bin Sheikh Nuruddin Hussein Ashadhili. Mimi nimelelewa na Sheikh Nuruddin, kwa hiyo nimerithi, au Sheikh Nuruddin amerithi ulezi. Kwa hiyo yeye ni mlezi wangu mpaka sasa, kwa sababu amerithi ule ulezi kutoka kwa mwenyewe Sheikh Nuruddin bin Hussein Ashadhili Al-Ghassani, ambaye amenilinda sana, amenipambania sana. Unajua Dar es Salaam pale kama una mtu unakufa kifo cha kawaida na kifo cha utata utata. Sasa mimi nilikuwa na watu watatu, Sheikh Nuruddin, Said Hussein Al-Badawi na mzee Ali Hassan Mwinyi. Arif anajua, ndio walikuwa wananigadi pale mjini pale, ndio angalau hiyo miaka 16 nikafika. Kama una wazee mzee, hatari. Kwa hiyo sasa hivi nalelewa na Sheikh Nuruddin na Sheikh Mahmud. Anatulea, anatuongoza, anatushauri. Walilahi alhamdu, Mwenyezi Mungu amjaze kila la kheri, pamoja na mlezi wetu Sheikh Ismail Daud. Allah subhanahu wa ta'ala ambarikie katika afya yake. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unatazama JMAT Online TV, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania.